Kwingineko, mbunge wa Kanduyi John Makali ametaka bodi ya kuhifadhi nafaka nchini NCPB tawi la Bungoma kuharakisha kuletea wakulima mbolea ili waweze kuendelea na shughuli za upanzi ili kusitiri usalama wa chakula. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na mengi zaidi.
Huku msimu wa kupanda ukiwadia, baadhi ya wakulima katika kaunti ya Bungoma wanazidi kuhangaika kutokana na uhaba wa mbolea bei nafuu ya kupanda katika bodi ya nafaka na mazao mjini Bungoma. Akizungumza wakati wa sherehe za mkutano mkuu wa kila mwaka katika shule ya upili ya Samoya katika wadi ya Musikoma, mbunge wa Kanduyi John Makali ametoa wito kwa idara husika kuingilia kati na kushughulikia suala hilo kwa haraka ili mkulima afaidike.
Director ya National Cereals Jumatatu tuko kwa ofisi yake kuhakikisha kwamba watoe mbolea ikujie wakulima wa Kanduyi na Bungoma kwa jumla, kwa sababu tumechoka sana kuona wakulima wanaenda wanakaa hapo kwa Cereals Board kwa muda wa wiki 2 wamekaa hapo kutafuta mbolea. Tunawaambia National Cereals Board, tafadhali letea mbolea watu wa Bungoma na watu wa Kanduyi wako tayari kwenda mashambani kujikimu, kupanda mahindi, kulima mashamba yao ili tuweze kuweka pesa mfukoni.
Wakati huo huo, chifu wa lokesheni ya Musikoma Bi Alice Wasike amewataka wazazi kuwajibikia suala la ulezi kwa kina ili kuwapa wanao mwongozo bora kwa manufaa ya maisha yao ya baadaye.
Tuchukue majukumu yetu kama wazazi na watoto wetu watafanikiwa. Si ni ukweli?
Alex Wekesa, Dira ya Tandao.